Inasimamia ilani hii, afya inasimamia ilani hii. Humu kuna kila kitu ndugu wangu. Naomba usimamie hili kwa ajili ya kuwasaidia wanachang'ombe. Tunajua wewe ni mwadilifu, naomba sasa uzungumze. Karibu sana.
CCM oye! Viva vijana, viva! Ukiona kazi imeanza, UWT oye! Kwa majina anaitwa Kevin Abiud Muhize, ni mkazi wa Chang'ombe, mtaa bora, nyumba namba 39. Niko hapa kwa ajili tu ya kueleza na kuomba kura za Magufuli, za mama mbunge na mimi mwenyewe kama kijana wenu nikawe mwakilishi pale manispaa. Jamani, wakina mama, kura mtanipa? Vijana wenzangu, kura nitapata? Bodaboda kule vipi, kura nitapata? Jamaa zangu wa Maduka Garden vipi, kura nitapata? Kina Mjumajuma kina Seki huko, kura nitapata? Nashukuru sana. Sasa tunapokuja kwenye swala zima la Chang'ombe kama Chang'ombe, kutokana na muda kuwa mchache, kuna sera zipo hapa, ziko sera 7. Tunaanza na namba 1 ikiwa ni afya. Tunajua kwamba kila mtu hapa alipo kwamba mtaji namba 1 wa binadamu ni afya, na afya iwe bora, sio afya tu ni mradi afya.
Kukopa fedha hizi, wasimamizi tupo, Kevi yupo, mimi nipo, tuende tukakope. Lakini niseme tu ya kwamba Temeke yetu tunatamani iwe mpya, ndugu zangu. Tusiache kwenda tarehe 28 kupiga kura. Najua Chang'ombe hatuna sekondari, tuna sekondari moja tu, lakini tayari tulishanunua maeneo ya kwenda kujenga sekondari hii, na fedha hiyo ipo ndugu yangu ya kwenda kujenga sekondari hapa kwetu Chang'ombe. Tupeni kura ndugu zetu, twende tukafanye kazi. Pia najua shule yetu ya msingi uzio sio mzuri, na sisi tunaahidi tukipata ridhaa kutoka kwenu, shule ya msingi tunakwenda kuweka ukuta ili watoto wetu waweze kusoma kwa amani na utulivu. CCM oye! Wananchi kweli, niwaombe sasa ndugu zangu, wananchi wote mlioko hapa, tunaomba kura za Magufuli siku ya tarehe 28, tutoke kidedea twende tukapige kura kwa ajili ya Magufuli. Nani atampa kura Magufuli? Mikono juu! Magufuli oye! Lakini ndugu zangu, Magufuli anatamani kufanya kazi na watu wawili, kwamba ukawe msaada kwake. Anatamani kufanya kazi na mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye mimi ninayeongea na wewe. Tunaomba kura za Kilave. Kilave oye! Lakini jiwe la tatu ni Kevin. Tunaomba kura za Kevin tukafanye mafiga matatu ya maendeleo. Kevin oye! Lakini mbunge wenu nina kata 13 za kufanya nao kazi. Kwa hiyo nina madiwani 13 wa Chama cha Mapinduzi. Ninaomba kwa niaba yao awaye aliyopo hapa kwamba natoka katika, msisite kutuombea kwa dini ulionayo, iwe Kiislamu, Kipagani, Kikristo, msituache kwenye maombi yenu. Siku zilizobaki ni chache ndugu zangu. Asanteni sana na Mungu awabariki. CCM oye! Haya haya, tusubiri hamasa, tusubiri, muda umeisha. Nataka niwafahamishe jambo la mwisho. Bunge na utakuwa nazo zote pale, si ndio? Kwa hiyo unapiga moja moja moja, ukishamaliza unaenda kutumbukiza katika karatasi ya wabunge. Dorothy Kilave ni namba 6. Namba ngapi? Namba ngapi? Kuna wakuja hapa namba 7.
Ya udiwani.
CCM oye! Chang'ombe oye! Ndugu wana Chang'ombe, Mbagala na maeneo mengine, napenda kuwashukuru sana sana kwa mafuriko yenu makubwa na kwa utulivu wenu wa kufanikisha mkutano huu.
Ngoja baada ya mwisho.
Natumia nafasi hii sasa kukifunga kikao hiki ili kila mtu akafanya kazi zake, tukafanya.
Tuanze. Wakati uchaguzi mkuu ukiendelea Tanzania tarehe 28, niko na katibu wa chama cha CCM kata ya Chang'ombe atuelezea maandalizi kuelekea uchaguzi huo, na leo kampeni wamefanya ya mwisho mwisho. Kisagara, tuelezee uchaguzi huu na nini ambacho unaweza kuambia wananchi wa Chang'ombe.
Kikubwa nachoweza kuwaambia wananchi wa kata ya Chang'ombe wasifanye makosa itakapofika tarehe 28, kwa maana kwamba wachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais wamchagua ndugu John Pombe Joseph Magufuli, na kwa nafasi ya ubunge wa jimbo la Temeke wasikose kumchagua Mama Doros George Kilave, na kwa nafasi ya udiwani wa kata ya Chang'ombe wasikose kumchagua ndugu yetu Kevin Abiud Hidre. Sababu ya msingi ya kuwachagua viongozi hawa ni kwamba wao kwa 100% watakwenda kuleta maendeleo katika kata yetu ya Chang'ombe na Tanzania kwa ujumla.
Na pengine sasa kuna utaratibu gani ambao wananchi wako wa kata hii wanapaswa kuufuata kuelekea uchaguzi huo?
Cha kwanza, siku ya uchaguzi, kwa sababu wanachama wale wa Chama cha Mapinduzi wote wasivae sare za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu siku hiyo ni siku ya uchaguzi. Kwa hiyo wavae nguo za kawaida kwa maana ya kwenda kushiriki uchaguzi mkuu, lakini waamke mapema ili ikifika saa 2 tu vituo vitakapokuwa vimefunguliwa waweze kupata nafasi ya kuchagua viongozi hao.
La mwisho, nini unaweza kuambia sasa Tanzania kwa ujumla?
Nachoweza kuwaambia kwamba wasifanye makosa kama nilivyotangulia kusema, wachague wagombea makini wa Chama cha Mapinduzi. Wengine hao wanajikongoja.
Tumesikiliza kile ambacho anasema katibu wa chama cha CCM hapa kata ya Chang'ombe akielezea kuelekea uchaguzi mkuu na kile ambacho anakizungumzia. Basi kama ulivyomsikia, anaitwa James John Jamal JJ wa EFM.